Kwingineko, halmashauri ya kushughulikia utalii nchini KTB inashirikiana na vijana wahudumu wa safari za kitalii ikiegemea ujuzi wake wa kiteknolojia pamoja na kuvutia wasafiri wa kizazi kipya katika hatua inayolenga kuongeza ushindani katika sekta hiyo.
Mwenyekiti wa KTB Francis Gichaba amesema kwamba utalii na usafiri unaendelea kubadilika na mustakabali wake utategemea kizazi kipya cha umri wa kati ya miaka 25 na 45.
Kwa mujibu wa takwimu, watalii wa kimataifa milioni 200 hufunga safari zao kila mwaka na hutumia kima cha dola za Kimarekani bilioni 180 katika safari zao, hali hii ikitoa fursa kwa Kenya kufaidi pakubwa.
We had somebody who had visitors from Germany, and their keen interest was graffiti. Their keen interest was traveling in a matatu. So we want to package them.
Kutokana na hali hiyo, shirika la kutangaza vivutio vya kitalii linawashirikisha vijana wanaohudumu katika biashara ya safari za kitalii kuzingatia mipango ya kujiendeleza likilenga idadi ya wasafiri inayokuwa kila uchao.
And we want to train them, we shall train them so that they are able to package these services in a more professional way. Then after packaging those services, then we can now lift them up onto our website and then magnify these services.
Akizungumza wakati wa mashauriano ya wadau, mwenyekiti wa halmashauri ya utalii nchini Francis Gichaba alisema kimataifa mashirika ya usafiri wa kitalii yamepiga hatua kubwa kwa kuwa usajili unaofanywa kupitia maajenti umechangia zaidi katika ukuaji wa utalii hasa miongoni mwa vijana wasafiri.
Right now we are seeing that when the traveler comes here, maybe they want to experience the soul of a destination, and the soul of a destination has to be brought about by the authentic experiences of day-to-day Kenyan lifestyle.
Taasisi ya utafiti kuhusu utalii imekadiria kuwa idadi ya watalii mwaka huu itafikia milioni 1.9 huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka na kufikia milioni 2.2 mwaka 2024. Mwaka uliovutia idadi kubwa ya watalii ulikuwa ni mwaka 2019 wakati idadi ya watalii ilifikia milioni 2.04 huku wakileta kiasi cha fedha za kigeni shilingi bilioni 294.2.